E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti taarifa kuhusiana na Nicole, ambako Mange Kimambi anasema tumepokea video ya Nicole Joyberry akiwa polisi. Nimejaribu sana kuavoid kumwongelea huyu tapeli na mdangaji siku ya birthday yangu, lakini imenibidi. Haya, naenda dina ya birthday. Kama shemu wenu akinipa space usiku huu nitaposti. Kama sio basi asubuhi. Jamani, ndo mjue kuwa mimi waga simsingizii mtu. Nikisema kitu mjue hicho kitu ni ukweli. Si ni wiki mbili tu zimepita toka niwaambie kuwa huyu anatapeli watu. Kuna watu walisema namsingizia cause nachambana naye. Mimi sinaga hizo za kusingizia watu. So huyo ni Mange Kimambi, ambapo huyu akaja akasema polisi huko Nicole sijui anaendeleaje. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilisema hata ukisema kitu kuhusu mimi naamini. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaomba Mange Kimambi, tunaomba umchambe Juma Lokole. Naona siku hizi anataka afanye kazi kama yako, ila yeye sasa hatuletei evidence kamili kama zako. Akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba nampenda Nicole ila nilikuamini dada, habari zako hazinaga uongo. Wewe Mange bwana, sisi tumelala ujue. Dada Mange, kwani unalalaga saa ngapi muda wote upo online? Anasema kwamba uta Haya bwana, huyu akasema pia kwamba uliwasanua mapema kwamba Nicole ni tapeli ila hawakukusikia. Yaani wabongo bwana hawaelewi kitu mpaka kiwarambe. Dada Mange bado kuna yule Roxy Shogake na Juma Lokole. Anasema kwamba hivyo unavyoambiwa tumeamua na yeye kumfungulia kesi mahakamani, pesa za watu halipi. Wanatumia ustaa wao kutapeli watu. Dada wa Taifa, unampikia saa ngapi shemeji? Huyu akaja akasema analima mchele na mpunga. Kwa hiyo mbwembwe zote zile kumbe hana mia mbovu. Nilikuwa nasubiria sana toka jana Mange Kimambi useme. Ila jamani, matatizo haya bwana sio ya kumcheka mtu. Leo kwake kesho kwako. Kikubwa tuache tamaa na tuishi maisha na kuishi maisha mitandaoni. Kujionesha kama tuna maisha kumbe tunaungaunga. Mimi ndo maana naishige maisha yangu private mno. Cause private life is always a happy life. Dada, nilikuwa nasubiri neno lako tu niwe na uhakika kama yupo polisi kweli. Dada, sisi tunakuamini sana wewe kuliko happy birthday wewe, ishi sana huna baya. Yakasema pia kwamba najiuliza hiyo video ya Nicole akiwa polisi kaipataje? Au kuna askari mmoja mdomo koma. Anasema kwamba mimi nasemaga polisi hawafanyi kazi. Huyu akaja akasema kwamba okay, by the way anasema mimi si mnasemaga polisi hawafanyi kazi yoyote. Ngoja wewe uwe kwenye mfumo wao ndo utajua uchapakazi wao. Huyu akasema pia kwamba dada Mange bwana, maneno yako haya kwamba maneno yako hayanguki. Ana maana gani? Namkubali sana dada wa taifa. Mkulima wa mpunga na mchele jamani, nini hiki? Anasema kwamba na mawigi yake aisee anayouza na lia sana. Huyu hapa akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba hata mimi acha niambie dada wa taifa vile yeye hatuambii. Anasema kwamba niliamka kukojoa, I will be back later. Yakasema pia kwamba mtihani huu jamani, mambo ya polisi tena, kacheka. Yakasema pia kwamba Tabu is in trouble. Akasema kwamba dia Tabu, hili jina ndio Tabu. Kwa sababu kwamba sijui kalalaje sakafuni na ule mwili wake. Yakasema pia kwamba na lile furushi lake sijui imekuwaje. Mimi pakusema dada Joy mweusi, kwamba mimi pakusema dada Joy mweusi jamani ndo nachanganyikiwa. Weusi kautoa wapi jamani wadau?
Huyu akasema pia kwamba ni mweusi kabisa Nicole, ila hajamfikia Aunty Ezekiel lakini ni mweusi. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini waga na Jedit jamani? Kwa sababu kwamba haitwi Joyce, anaitwa Tabu. Huyu akasema pia kwamba anaitwa Tabu Mbaga. Haya bwana. Sasa kwamba watu hawalali jamani. Huyu akasema pia kwamba kiufupi wewe Mange Kimambi nimesema ukweli. Tena mimi kwamba ni msema ukweli kama mimi, ila watu wa aina yetu tunachukiwaga sana, maana tuna vurugaga mambo ya watu. Hali ya kuwa watu bado wanaamini kuendelea kwamba wanaamini kuendelea kufanya upuuzi bila kujali upuuzi huo unawaathiri wanyonge wa wengi hapa duniani. Akasema kwamba huyu kusema ukweli kuna mlipa. Haya wewe shogangu unasema ukweli ili ufanyeje? Ishi tu maisha yako, ukweli baki nao mwenyewe, acha kufuatilia ya watu shogare. Akasema pia kwamba kuna muda unaweza usifuatilia ya watu, ila ukiwa involved na ukasema ukweli unachukiwa vibaya. Wakati ukweli huweka nafsi huru. Kuna muda unafiki sio sawa na unakosti vibaya. Mimi nilipoteza kazi kisa kusema ukweli nilipotakiwa kuongea, ila nikasema sawa tu, kikubwa nipo huru na maisha yanasonga. Anasema tuko kwenye same page. Mimi pia nikisema uongo au nikijaribu kumsingizia mtu kana kitu kitaniangaisha, anasema kwamba ananitajuta sana. So kuikwepa hiyo hali nimekuwa msema ukweli sana. Mapopo mko makini sana wazee. Mimi nilisema hata ukisema kitu kuhusu mimi naamini pengine kwamba pengine dada Mange waga una maono.